Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Kama ilivyo kawaida, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo kuna michezo miwili ilikuwa ikichezwa katika viwanja mbalimbali, ikiwa ni mwendelezo wa mzunguko wa 12 katika michezo ya ligi kuu mwaka huu wa 2022. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo ulikuwa unachezwa katika uwanja wa Sokoine katika jiji la Mbeya. Sasa michezo hiyo yote imemalizika na matokeo yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Polisi Tanzania dhidi ya Namungo FC, mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana, na maanisha 0-0. Na mchezo wa pili wa Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club, mchezo huo umemalizika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Simba wameenda kupoteza mchezo huo katika jiji la Mbeya, na ikiwa kwa mara ya kwanza Simba wanapoteza mchezo huo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba wamedondosha alama 3 na goli 1 katika mchezo ambao walikuwa wakicheza leo huko Mbeya, na Mbeya City wameweza kujiibukia na ushindi wa goli 1 na alama 3 kutoka kwa Simba Sports Club. Sasa matokeo ya michezo ya leo ndiyo yapo kama nilivyokuelekeza hapo. Kama ilivyo kawaida yetu, pia baada ya michezo kuwa imechezeka, basi na msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unatoka, na lazima kuwe na mabadiliko kutokana na michezo ambavyo inacheza, timu zinapoteza na timu zingine zinapata ushindi, na pia kuna alama ambazo zinaongezeka na timu zingine kushuka. Na nikukumbushe tu, katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022 kuna timu 16 tu ambazo zinawania ubingwa wa ligi hii mwaka huu, na nitakusomea timu ya kwanza mpaka timu ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 32. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 24. Nafasi ya tatu ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 19. Nafasi ya nne ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 18. Nafasi ya tano ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 17. Nafasi ya sita ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 17. Nafasi ya saba ni Azam FC, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nane ni Namungo FC, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 14. Nafasi ya tisa ni KMC, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 10 ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 11 ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 14 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 15 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo Ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 10. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Na tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kadri ambavyo zinatufikia kupitia YouTube channel yetu. Unaonaje michuano ya Ligi Kuu mwaka huu wa 2022 katika timu ambazo zinaenda kuwania ubingwa mwaka huu kutokana na msimamo wa Ligi Kuu jinsi nilivyokusomea, na kadri unavyoendelea na kadri ya michezo ambavyo inaenda inachezwa kila siku na matokeo yake yanatoka, na ninakufahamisha kama ilivyo kawaida. Toa maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5.